Karibu kwenye bunge moja la tambala, mtu wangu, linaitwa 7 Days in Love. Mimi naitwa Rio. Huyu mchizi hapa anaitwa Kevin. Alipataga ajali ya gari nyuma kidogo, akawa amepoteza uwezo wa kutembea, akawa anatembelea kwenye kiti hiki. Sasa huwa na mfanyikazi wake hapa anaitwa Steven. Yeye ndo huwa anamsaidia kwa kila kitu. Sasa mchizi hapendi kinoma wafanyikazi wa kike. Kila mfanyikazi anayekuja anamfokea na kumwambia maneno mabaya, anaondoka. Mama haelewi shida ni nini. Na kila mfanyikazi akiondoka tu anapiga spray humu ndani, anapuliza nyumba nzima. Anasema ananuka kama mbuzi. Mama hapendi kabisa tabia za mtoto wake yani. Leo amekuja huyu mfanyikazi mwingine hapa anaitwa Melody. Yeye hana uzoefu wowote na hii kazi yani. Sasa nitakuajiri vipi kama huna uzoefu? Mimi ni msikivu na naelewa haraka. Mama akasema hii ni kazi ya ndani, sio shuleni hapa. Unajua mfanyikazi wa ndani anafanya nini? Akasema anaweza kupika, kufanya usafi na kuitunza hii nyumba kama yangu. Mama akakubali na kumwelekeza akaanza kufanya kazi. Akaja kukifanyia usafi chumba cha Kevin hapa. Mchizi alipomkuta tu ndani, alimind kinoma, akahisi pengine Melody amemwibia vitu vyake. Lakini Melody akasema hajaiba. Kevin akamwagiza Steven amsearch kama ameiba. He, atafanya nini sasa? Ikabidi akubali tu. Steven akakagua pale na nini, lakini hakuona kitu. Usinikosee heshima, mimi sio mwizi. Unadhani najali hilo? Samahani, toka nje. Jamani, katili kinoma ise, hapendi kabisa wanawake yani. Melody akaja moja kwa moja sebleni kwa mama hapa. Naona umekutana na mwanangu eh? Ndiyo mama. Vipi, utaendelea na kazi? Akatoa pumzi nzito kwanza. Ndiyo mama. Mama akafurahi kishenzi yani. Kisha akampa ajira rasmi. Akasema maliza kazi zako leo, kesho utaanza kazi rasmi, sawa eh? Bibi akawa amekubali pale. Mama alishukuru sana kumpata mtu ambaye atamvumilia mwanae. Wakati Melody anafanya usafi hapa kwenye meza, akaja Kevin na mama yake hapa. Kevin akatoa kauli zake chafu pale yani. Mama hakupendezwa nazo kabisa, lakini mwana ajali wala nini, anaendelea kuzungumza tu. Mida fulani hivi wanakula, mama akasema huyu ni mfanyikazi wa sita anamleta, wewe unamfukuza tu. Utaendelea hivi hadi lini? Hadi pale ambapo utamleta anayejielewa. Mama akasema shida ni wewe, unawadhalilisha sana hadi wanaondoka. Mchizi akasema wapo hapa kufanya kazi, sio kwa ajili ya mambo mengine. Mchizi kasimamia msimamo wake yani. Melody akaleta maji hapa, alafu akasimama pale pale karibu na mchizi. Mchizi akamfukuza kinoma yani, hataki macheko kabisa. Sasa Melody amerudi nyumbani kwa shoga yake Stella, analalamika kinoma licha kuwa amepata kazi ya kufanya. Akasema kama sio kutafuta pesa ya kupanua biashara yake angekataa ile kazi. Akamsimulia kila kitu ambacho kimemtokea pale kazini leo. Stella akashangaa kinoma yani, akabaki anampa moyo tu pale mshikaji wake. Rasmi leo Melody amehamia eneo lake la kazi. Ila amefika tu, Kevin akasema amechelewa saa 1 kufika kazini. Melody akasema kulikuwa na jam njiani, kwa hiyo ndio maana nimechelewa. Kevin akasema hiyo ndo sababu imezoeleka. Mchizi akatoa maneno yake machafu pale na nini, lakini Melody akasema haitatokea tena. Mwisho akamtimua pale. Baada ya muda Melody akafikisha malalamiko yake kwa Steve. Steve akasema sio mtu mbaya yule. Ghafla akawa ameitwa pale. Mchizi kaletewa chakula na Melody hapa, akauliza hiki ni nini? Huo ni wali mkuu. Akakiangalia pale, kisha akawa amekionja. Hiki ni nini sasa? Kipo kama sumu. Mkuu, hiyo sio sumu, ni wali huo. Kevin akaamuru kitolewe pale. Baada ya muda Melody akaleta chakula kingine tena, lakini mchizi alipokitazama tu hakukipenda yani. Melody akakiondoa, akaenda kupika chakula kingine tena. Mchizi bado akagoma kukila. Akaenda kupika chakula kingine tena akakileta, bado mchizi akagoma tena kukila. Melody akashindwa kuvumilia sasa, akasema najua unataka niondoke hapa, ndio maana unafanya haya yote. Samahani, watu wengine huko wanapambana sana ili wapate hiki chakula. Una machaguo mawili tu, ule hiki chakula au nirudie kupika mara 100 zaidi. Mimi nitafanya hivyo bado. Mchizi akamcheki pale, mwisho akamuita Steven amrudishe chumbani kwake. Da, hata chakula hakili tena. Sasa baada ya muda kupita, kile chakula kaja kukila Steven huku. Alikisifia sana kile chakula ni kizuri kinoma. Wewe ni beki tatu bora kati ya wote waliopita hapa. Melody akamuuliza Steven kwa nini Kevin muda wote ana makasiriko tu, anakuwa amenuna muda wote. Steven akasema ni story ndefu sana, lakini jua tu ni mtu mzuri sana. Steven akaendelea kukichapa kile chakula. Leo mama anamwambia Kevin kuwa ameongea na rafiki yake ambaye ni mke wa seneta kuhusu mwanaye Somto. Mama anataka mchizi amuoe Somto, lakini Kevin akakataa huo mpango na mbiwa. Akamuita Steven hapa na kumwelekeza mpeleke Melody chumbani kwake akafanya usafi, lakini asimwache peke yake ndani asije akamuibia vitu. Kweli bwana, Steven akatia agizo la mchizi na nini, akaja kumsimamia hapa. Melody akasema sasa ndio nini hiki? Kama mnahisi mimi nitawaibia, simfunge kamera humu ndani. Steve akasema ni maelekezo ya Kevin hapa, mimi nafuata. Ukapigwa msonyo fulani hivyo maana unaambiwa. Melody akaendelea na usafi pale. Muda fulani hivi Melody akarudi tena chumbani kwa mchizi. Alikuwa amesahau kikopo chake cha mafuta ise. Mchizi akataka akione kile kikopo. Melody akawa amempa pale. Akakitazama, mwisho akakinusa. Umeiba wapi hiki? Nimekuambia mimi sio mwizi. Hiyo ni ya kwangu mimi. Mchizi akamtupia chini pale. Toka nje. Melody akamind kinoma yani. Akatoka kwa siru na mbiwa. Somto leo amekuja kuonana na Kevin hapa. Alipofika tu ikabidi mama yake amuite Melody. Kevin yuko wapi? Yupo nje mama. Msikilize Somto anataka nini hapa. Unahitaji kinywaji gani? Somto yuko kimya. Samahani, unahitaji kunywa nini? Ukiongea na mimi hakikisha mwisho sentensi yako namalizia na ma. Umenielewa? Ndiyo, ma.
Akaagiza juisi ya chungwa pale na nini. Somto mashauzi ni mengi mno unaambiwa. Akawa ameletewa juisi pale. Mara Kevin naye akawa amekuja hapa. Somto akamfuata kwa bashashi unaambiwa. Nilisikia kuhusu ajali yako. Nilikuwa na hofu sana. Pole. Unajisikiaje sasa hivi? Kevin, unamkumbuka Somto sio? Mchizi akamwagiza Steven ampeleke chumbani. Huo ni ukorofi. Hata salamu. Mama, usije kunileta huku mimi nionane na wageni tena. Somto haamini kabisa kama amekataliwa na mchizi hapa. Mchizi akawa amesepa bana. Aibu ikamvaa Somto pale. Mama akamwomba msamaha tu pale na nini. Mwisho Somto akawa amesepa. Melody moyoni anasema tu, si ulinivimbia wewe? Kiko wapi sasa? Malipo ni hapa hapo naambiwa. Mama akamfuata Kevin chumbani kwake anamfokea sana yani. Una shida gani wewe? Mchizi hataki kabisa kukaa na watu wapya. Huku Steven na Melody wanasikia kila kitu kinachoendelea humo chumbani. Niache, nimekwambia niache. Steven zile kelele zilipozidi ikabidi aende chumbani. Steven alipofika tu, Kevin akamtimua hapa ndani. Naomba nipe sababu moja, kwa nini unamfukuza kila mtu? Marafiki zako, madaktari, unakataa kupewa tiba, unadhani ndio utamrudisha mpenzi wako? Mchizi akasema anataka baki peke yake humu ndani. Baki kwenye hili gereza peke yako sasa. Mama akawa ameondoka, machozi yanamtoka tu. Mchizi ajali wala nini. Mama anaumia sana kumuona mwanae yupo kwenye hii hali. Hajui afanye nini aisee. Akamwagiza Steven aende akakae na Kevin. Melody huku haelewi kitu naambiwa. Da, ni huzuni aisee. Steven alipofika tu chumbani kwa Kevin akasema akamwambia aje asafishe humu ndani. Sasa Steven akaja moja kwa moja hadi kwa Melody huku kumpa hizi taarifa. Mchizi akiwa anaongea na simu hapa chumbani, akaja Melody kufanya usafi kama ambavyo aliagizwa. Alikuwa anafagia na gonga gonga vifaa tu hapa ndani. Hili linamkera kinoma Kevin yani. Alipoona kelele zimezidi tu, akawa amekata simu kwanza. Hauwezi kabisa kufagia bila kelele. Samahani, fanya kazi yako ondoke humu ndani. He? Huyu tajiri ni noma sana ise. Steve ndo akamwambia Melody kuwa Kevin hakuwa hivi. Alikuwa mkarimu sana, anajituma na ana nguvu pia. Nilikuwa msaidizi wake kabla ya ajali, kabla mwanamke wake hajafariki. Hicho ndo kikambadilisha kabisa. Steve akasema alikataa dawa, akaona ni bora amfuate mpenzi wake tu. Mero akasema hiyo haileti maana kabisa. Ataishije sasa? Kilichotokea kimeshatokea. Steve akasema hakuna wa kumbadilisha mpaka sasa. Leo Steve nikapata simu kutoka nyumbani, wanamwambia mama yake amepata ajali sasa hivi. Ikabidi aombe ruhusa pale kwa Kevin na nini, na Kevin akawa amemruhusu asepe. Sasa Kevin alikaa hapa muda mrefu sana, ikabidi ampigie simu mama yake ili ajue anarudi muda gani. Mama akasema anarudi wiki ijayo. Sasa mimi nitakuwaje hapa? Una maana gani? Kimekutokea nini kwani Kevin? Haujawahi kunihitaji mimi. Steven yuko hapo atakuhudumia. Hayupo, amepata dharura. Mama akasema acha Melody akuhudumia kwa muda mchache huu hadi Steven arudi. Mama akawa amekata simu pale. Kevin hakuamini kabisa, unaambiwa. Basi bana, mishale fulani hivi Melody akawa amerudi kutoka sokoni. Kevin akamwomba mpeleke bafuni, unaambiwa. Kwani Steven yuko wapi? Angekuwepo hapa nisingekuomba wewe. Siwezi kukupeleka kule juu mimi. Labda utumie chumbani kwangu. Mchizi akawa hana namna tena, ikabidi akubali tu. Melody kamleta hadi chumbani kwake. Nipo hapa nje. Huwezi kuniacha hivi mimi. Unataka nikupeleke bafuni au hautaki? Mchizi zamu yake leo, ikabidi awe mpole tu pale. Melody akampeleka bafuni, unaambiwa. Wakati anatoka bafuni akawa ameona mafuta ambayo ametengeneza Melody, akaomba ayajue pale. Melody akaelezea yote pale na maana yako, unaambiwa. Mida ya msosi mchizi alipoletewa leo hakutaka kubagua ise, akakichapa kama kilivyo, unaambiwa. Hadi Melody akashangaa, hii vipi leo? Akaomba hadi maji awekewe ya kunywa. Hapa akileta jeuri tu anabaki peke yako, unaambiwa. Kwa nini upo hapa? Natafuta pesa ili niongezee kwenye mtaji wangu wa biashara. Mchizi akaendelea kula pale. Mida ya usiku, kwa sababu Melody hawezi kumpeleka chumbani kwake juu, akamuomba lale kwenye chumba chake Melody. Halafu Melody atalala sebuleni hapa. Kevin akawa amekubali, unaambiwa. Melody akamleta chumbani hapa na nini, mwisho akamwacha mchizi. Sasa kuna kitambaa cha Melody hapa kilikuwepo kitandani. Mchizi akawa amekiona, akakichukua na kukinusa. Aliipenda sana ile harufu yani. Kumekucha, Kevin akampigia simu Steven hapa, akamuulizia ni siku ngapi atazitumia kuwa nyumbani. Steven akasema atatumia kama siku 4 hivi. Mara akaja Melody hapa akampeleka bafuni mchizi. Mishale fulani hivi wakati anaangalia stand up comedy mambo ya kina Kipotoshi, wanacheka cheka tu hapo naambiwa. Wakajikuta wanaongea kirafiki sasa kwa mara ya kwanza. Melody, samahani, unaweza kuniletea glasi ya maji? Melody akawa ameshangaa. Leo mchizi ameanza na samahani. Basi nairudisha samahani yangu. Hapana, umechelewa. Melody akanyenyuka kwa furaha kinoma, yani akamfuatia glasi mchizi. Sasa alipomrudisha chumbani, Melody akakiwahi kile kitambaa pale kitandani. Kevin akasema kuna harufu nzuri sana kwenye hicho kitambaa. Ni ya nini? Ni mafuta tu. Mchizi akasifia sana pale. Sasa leo mchizi kakataa kwenda nje kupungwa upepo, lakini Melody akaona sio kesi, akafuata lastikadi ili wacheze hapa, na atakayefungwa tu anacheza mziki na mbio. Basi bwana, wakakipiga sana pale. Mwisho mchizi akawa ameshinda. Melody akahisi ameibiwa pale, lakini ikawa lazima acheze. Cheza yake sasa, utacheka na mbio. Ona anavyocheza kama ana mgongo yani. Sasa ile staili yake mchizi akawa hajaipenda, ikabidi abadilishe staili. Sasa kuna staili akawa anataka kuicheza hapa. Wakati anacheza, mwisho akawa amemwangukia mchizi. Macho Kwa macho. Ni misamaha tu pale katembea mtu wangu na mchezo kama umefia pale. Leo wakati Melody anamhudumia mchizi hapa, simu yake ikawa inaita, lakini Melody akawa hapokei. Pokea simu yako, sio muhimu sana saa. Pokea, anaweza kuwa na shida. Ikabidi aipokee tu pale Melody. Hello babe, nitakupigia, nafanya kazi sasa hivi. Alipokata tu Kevin akauliza, ni mpenzi wako? Hapana, ni rafiki yangu Stella. Mchizi ameanza kupata wivu hapa, mapenzi hayo unaambiwa. Baada ya muda Steven akampigia simu Kevin, akasema atachelewa zaidi kurudi kazini, ataongeza kama siku 3 hivi. Mchizi hakuwa na budi bana, ikabidi akubali tu. Sasa mchizi akawa analala chumbani kwa Melody. Leo akiwa amelala hapa kitandani, kuna ndoto ikawa inamsumbua sana. Mara kaja Melody hapa kumtuliza. Mchizi akamkumbatia pale na nini, ila anataka kusepa tu, akashikwa mkono. Alipoachiwa bibi akataka kuondoka, lakini akarudi kulala pembeni ya mchizi yani. Mioyo ya hawa ikawa inazungumza unaambiwa. Walilala hadi asubuhi ya ise. Kevin anaitazama sura ya Melody tu hapa. Kulipokucha Melody akataka kusepa. Mchizi akamgomea pala lale walau kidogo. Akamshukuru sana Melody kwa kuibadili ndoto yake mbaya kuwa nzuri jana usiku. Mwisho akamwambia anamuelewa sana yani. Michezo hapa na pale ikawa inafanyika mtu wangu. Lengo ni kumfanya mchizi atoke kwenye hali ya mawazo alionayo. Walau mchizi sasa amekuwa na furaha unaambiwa. Sasa Melody na Kevin wakawa wanalala chumba kimoja na kitanda kimoja. Leo kwa mara ya kwanza mchizi amemwomba Melody akachukua chakula aje ale naye hapa mezani. Kevin akasema nataka kujua zaidi kuhusu wewe. Melody akasema wazazi wake walifariki na ndugu pekee aliye naye ni rafiki yake Stella. Wakati anakula hapa, mlango ukawa umegongwa bana. Aliyekuwa anaingia alikuwa ni Steven ese. Mchizi amekuja kuanza kazi rasmi. Melody ikabidi achukue chakula chake pale mezani asepe. Leo Kevin kwa mara ya kwanza amerudi kwenye chumba chake aise. Bosi, umependeza sana yani. Natamani ningekupiga picha niwe toka nje. He? Steven hakuamini kabisa ise. Steven aliposhuka sebleni akasema kuna kitu kimebadilika. Kwa nini mlikaa kula meza moja? Melody akawa kimya tu na mbio. Huku mchizi anaangalia picha ya mwanamke wake tu. Mara akaingia Melody bila hodi. Kamletea zawadi mchizi hapa na nini? Lakini Kevin amebadilika karudi kwenye hali yake ya kawaida. Akasema wewe sio chochote hapa. Toa huo uchafu wako. Melody akasema siku hizi chache tulizokaa pamoja nilihisi umebadilika ise. Kumbe bado ni mkorofi, mgomvi na mtu mshenzi zaidi niliyewahi kuona naye. Najua unataka niache kazi, lakini siache hadi madam anifukuze. Na huu uchafu unaousema ni ishara ya upendo. Haustahili kabisa wewe. Bibi akawa amesepa pale. Steven alipokuja hapa ndani akashindwa kabisa kuelewa unaambiwa. Kevin akamtaka muweke kitandani tu. Maneno Melody akawa anamzunguka kichwani muda wote Kevin. Usingizi haupandi kabisa ise. Leo Somto amekuja kumtembelea Kevin tena. Akasema kamwambie nipo hapa. Melody akaleta taarifa huku chumbani. Kabla hajamaliza tu Somto akaja na furaha kinoma yani. Unafanya nini hapa? Nimekuja kukuona. Somto akamfukuza Melody. Kevin hampendi kabisa Somto yani. Lakini Somto yeye akasema hajali hali ya mchizi yani. Yeye anampenda.